Ebana, nimejaribu sana kutazama kwa umakini kabisa kitu kinachoendelea kati ya Nandy pamoja na Billnass. Unajua ndoa ya Nandy na Billnass ilifanyika 2022 na watu wengi wakasema bwana, kuna siku tu watakuja kuachana na vitu kama hivyo. Lakini hadi leo hii tupo 2025, mahusiano yao yalikuwa vizuri kabisa. Sasa kuna kitu kinaendelea hapa na watu wengi wanasema sasa hivi pengine umefika ule mwisho na maneno ya Watanzania kwamba siku moja wataachana pengine yanaenda kutimia. Bana, kupitia mtandao wa Instagram siku ya jana ya juzi hapa kuna mabadiliko kidogo ambayo yametokea. Billnass zamani alikuwa amemfollow vizuri kabisa Nandy, lakini sasa hivi amemunfollow. Lakini pia cha kushangaza zaidi, na Nandy pia amemunfollow Billnass. Hivyo watu wengi wanajiuliza kwamba hapa nini hasa kimetokea na kikapelekea ugomvi huu wa Billnass na Nandy, kwa sababu of course tumeona wakiwa vizuri na kuna picha mbalimbali ambazo wamekuwa wakitupostia kama wana amani kabisa. Kumbe kuna kitu ambacho kilikuwa kinaendelea, na chanzo kikubwa kabisa inasemekana kwamba Billnass alikuwa na mchepuko, alikuwa na mwanamke wa nje, na hiyo Nandy amekuja kujua akasema hapana, siwezi kuvumilia kabisa. Inasemekana kwamba amevumilia, amechoka, lakini this time akasema ni bora tu tuachane. Sasa bana, swali limekuja kuwa moja. Unajua Nandy na Billnass wamejenga jumba la kifahari kabisa. Sasa watu wengi wanajiuliza kwamba kwa mfano leo hii Nandy akiachana na Billnass, nani anaondoka mule ndani na nani atabaki mule ndani? Pengine itakuwa ni jambo sahihi kabisa kwa wao kugawa vyumba kwamba hiki ni chumba cha Billnass na hiki ni chumba cha Nandy. Hilo ndio jambo ambalo watu wengi wanahisi, lakini kusema Billnass aondoke mule ndani au Nandy aondoke mule ndani, hilo jambo litakuwa gumu sana. Bana, nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi na hapa ni channel yako pendwa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Kwa habari kama hizi usisahau kusubscribe hapo chini na utaminya alama kengele uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari zetu za kila muda. Nikushukuru sana na uwe na siku njema.